Aha. Barikiwa sana. Yaani hapa hakuna picha. Yaani hapa hamuna picha, si ndio? Hamuna picha ya zawadi ya assembly kweli nyinyi naye namna gani? Ehe, kama umechukua ni hivyo zinatembea. Hiyo ni zawadi ya kwenda kiziwani. Zawadi namba 2 nimesema ni assembly ya Nineve. Mwakilishi Nineve. Barikiwa sana. Inaenda kwa assembly kwa kazi ambayo umefanya wiki mzima kwa bahasha na sadaka. Hiyo ni kwa kazi ya wiki mzima tu ambayo imetendeka. Barikiwa sana. Alafu Neema, sadaka pamoja na bahasha, mmekuwa na nambari ya 3. Barikiweni sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Mwapigie makofi pia. Amen. So assembly zingine 3 vile tunaenda kwa regions, nitatangaza namba zenyu na kama tutakuwa na jambo lingine huko ndio ninaenda kumalizia kazi yangu. Nashukuru assembly ya Furaha kuja nambari ya 4, wamejitahidi kwa wiki mzima, kitu ambayo imeangusha watu wengi. Unaona Elishadai bahasha wamekuwa juu kushinda bahasha. Elishadai ndio wamekuwa namba 2, nambari ya pili kwa bahasha. Yaani hao wameshinda assembly zote, wamefuata kiziwani Elishadai. Kitu imewaangusha tu ni nini? Sadaka ya wiki. Lakini kwa bahasha wamekuwa nambari ya pili. Na kitu imeangusha Furaha ni bahasha. Furaha wameanguka kwa bahasha, ndio wamekuwa nambari ya mwisho kwa bahasha kwa klasta hii, na kwa sadaka walikuwa juu. Sadaka walikuwa juu, ukifuatilia utapata sadaka yao. Furaha walikuwa na sadaka kushinda Amani, wakashinda Elishadai kwa sadaka, na wakashindwa na shilingi tu 500 na Neema kwa sadaka peke yake. Sasa unaona hiyo ni 500 kwa sadaka na fomu ndio imewashukisha. So mwaka ingine nilisema nikitoa hiyo ni zawadi ya assembly, iende ilete mshiriki mmoja kwa assembly, na wale wengine mmefanya kazi. Mungu wa amani awajaze na wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame niwaombee, alafu tukamilishe ibada. Tutaanza gwaride yetu. Tunaenda tu pale, tunaingia na gwaride. So vile tuko tu hivi, mjipange saa hizi. Tunatoka tu hapa. Mtu anakuwa na bendera, vijana mnashika tu ngoma zenyu. Waimbaji ni nyinyi wenyewe. Msiwachie wa klasa nyingine, sababu sasa ni klasa yetu. Alafu sisi tuingie na klasa yetu, tuingie mpaka ndani ya kanisa. Si hapo ni sawa? Na tuende na hao wachungaji pamoja na wale, alafu tuende kwa njia iliyo moja na itakuwa ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijafunga, shukurani zenyu inatoka kwa nani, alafu niombe. Wale wanijui kwa majina, nilisema naitwa Benson Angaya. Natoka Danger region hapo. Familia yangu wanashiriki hapo Danger assembly moja hapo Mwei. Natoka ukishuka Danger Forest tunaingia ndani na familia yetu. Mimi mwenyewe pia nimesonga, nimenunua hapo Chepsonoi kidogo kwa banda, unaingia ndani kidogo, niko pale na huko tu ndio sehemu yote tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mlisikia tunasema tulizaliwa maeneo ya Bunyore, nilizaliwa maeneo ya Bunyore kule Sibuye, mahali inaitwa Msirazi Luobe, na ndio nikapata mama Mrs. wa pasa, huyu ni Msirazi wa mchungaji huyu sehemu hiyo, na nikapata tena huyu dada huyu anatoka maeneo ya huko kwetu. Bwana Yesu asifiwe. So simbarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God.